Katika video hii itakupa maelekezo jinsi ya kujiunga na mfumo wa kuanza kulipwa pesa na mtandao wa Facebook. Basi tizama hii video mwanzo mpaka mwisho. Ikiwa kama wewe unataka kulipwa na Facebook, basi tizama hii video. Na kukumbusha usisahau kubonyeza neno subscribe kwa upande wa hapo chini. Utakapobonyeza subscribe itakusaidia wewe pindi mimi nitakapoposti video zangu utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata kwa wakati. Basi bila kuchelewesha muda tunaanza somo letu hapo.
Hatua ya kwanza tutaenda kuifungua application yetu ya Facebook kama unavyoiona hapo, nitaifungua. Nikishaifungua nitaletwa sehemu ya hapa, nitaenda sehemu iliyoandikwa professional dashboard, nitaenda kuibonyeza hapo.
Kisha nitaletwa sehemu ya hapa, nitaenda kubonyeza professional dashboard ni rangi ya blue hapo, nitapabonyeza. Nadhani ushapaona. Nikishapabonyeza moja kwa moja nitaletwa sehemu ya hapa. Hatua inayofuata nitaenda kubonyeza sehemu iliyoandikwa see all hapo, nitapabonyeza hapo. Nikishapabonyeza moja kwa moja nitaletwa sehemu ya hapa, nitashuka upande wa chini, kisha nitaenda kubonyeza sehemu yenye rangi ya blue palipoandikwa setup hapo, nitapabonyeza. Nikishapabonyeza nitaletwa sehemu ya hapa. Hatua inayofuata nitaenda kubonyeza sehemu iliyoandikwa sign hapo yenye rangi ya blue, nitapabonyeza hapo. Nikishapabonyeza itasearch, nitasubiria. Kishamaliza kusearch itatokea tiki ya blue kama unavyoona hapo. Kisha automatic moja kwa moja itakuleta sehemu ya hapa, na hapo sasa utakuwa tayari ushamaliza kuapply au kuomba mfumo wa kwanza kulipwa pesa na Facebook. Sasa utaanzaje kulipwa? Na kuomba unisikilize kwa makini. Hatua ya kwanza, ukishaingia katika huu mfumo wa kwanza kulipwa pesa na Facebook, ukiposti video zako utaanza kulipwa na huo upande wa juu ulioandikwa USD 0.00, yani inamaanisha kwamba iko ni kiasi cha pesa ambacho kitachokuwa kinasoma kwa upande wa juu ukiwa unaposti video zako. Kwa mfano, ukiposti video zako kuna matangazo yatajitokeza, yani inamaanisha hivi, kama ushawahi kuingia YouTube ukatizama video, mwanzo ile video au katikati au mwisho linaweza kujitokeza tangazo, basi lile tangazo ndo inasoma inakuwa pesa. Na kwa upande wa Facebook nao pia ipo hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiposti video zako watu wakiwa wanatizama, yatajitokeza matangazo, na yale matangazo yata convert na watajua wenyewe Facebook wanafanyaje, watabadilisha kuwa pesa na kiasi cha pesa kitaanza kuingia katika akaunti yako ya Facebook kwa upande hapo juu, na utaanza kuona kiasi cha pesa kinaanza kusoma kwa kila video utakayokuwa unaoposti. Naamini umejifunza kitu ndugu mpenzi mtazamaji, na umelipenda somo langu, na kukumbusha usisahau kubonyeza neno subscribe kwa upande wa chini. Basi mimi niseme chao.